Tulivu ya Machi 7. Hujambo na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omary Katanga, na kwa kuanza basi tuanze na taarifa kuelekea mchezo wa mzunguko wa pili wa ligi kuu ya Vodacom unaowakutanisha watani wa jadi Simba na Yanga utakaopigwa kesho katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 11 jioni. Manahodha na makocha wa timu zote mbili wamesema wamejiandaa vema kuelekea mchezo huo.
We'll face a very good opponent.
Tunakutana na mpinzani mzuri sana ambaye tutacheza naye kwa miaka mingi, na pia ni timu ambayo ina wachezaji wangu wa zamani, yaani Meddie Kagere na Francis Kahata, na timu yao ni nzuri sana na kikosi chao ni bora sana.
Players we are used to play together since several years. And they had since some years now, they had my former player Meddie Kagere, Francis Kahata. Now they have Chris also, so a very good team, very good.
Hata ukiangalia klabu zote mbili utaona mechi itakuwa bora.
I just hope that we will see a very good soccer game.
Tukiwa kama wachezaji tumejiandaa vizuri kiakili, kifiziki, kila kitu tumejiandaa vizuri. Kitu kikubwa sisi tunamwachia Mungu kesho ndani ya dakika 90, yule ambaye atakuwa amejipanga vizuri basi naamini ndo atakaweza kuibuka na pointi tatu katika mchezo huo.
We're facing a good opponent.
Tunakutana na mpinzani bora asiyezuilika, hivyo tunaona mchezo utakuwa zaidi ya mechi ya ligi. Kwa nini? Ni kwa sababu kila mmoja anajua tumewapita alama chache, ndiyo maana tunaona ni zaidi ya mechi ya ligi na ni kama mchezo wa mtu mmoja mmoja. Ni mechi ya kweli ya wapinzani wa jadi. Ina maana presha kubwa kutoka nje ya uwanja, lakini presha ni muhimu kutoka kwao, kwani inatengeneza taswira nzuri ya klabu.
The fans, for the image of the brand, of the club.
Tunaahidi kwenda kucheza mchezo wa kujituma kwa mashabiki wetu ili tuweze kupata pointi tatu muhimu na kuweza kufanya vizuri, kuweka mwendelezo mzuri katika ligi yetu. Pia tunategemea kwenda kuonyesha mchezo wa fair play kwa wapinzani wetu.
Katika kuhakikisha kuwa mashabiki wanafurika uwanjani hiyo kesho kushuhudia mtanange huo, mdau wa soka Azim Dewji ametoa zawadi ya tiketi 300 kwa mashabiki waliojitokeza kuchangia damu kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi hii hapa na Crispin Marango Hauli.
Mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga inakuwa na vitu vingi vikifanyika ndani yake, na moja ya tukio kubwa ni kwa mashabiki wa soka kuahidiwa tiketi pindi watakapofika maeneo ya Moi hapa kwa ajili ya kujitolea damu kwa ajili ya kusaidia wagonjwa mbalimbali ambao wana uhitaji wa damu. Na mashabiki kwa wingi wao tangu jana wamejitokeza kuelekea kesho ambao ndio kilele kwa mchezo huo, na tiketi 300 zimeahidiwa kutolewa kwa mashabiki 300, na hata watakaozidi pia tiketi zitaongezwa kwa ajili yao kwa ajili ya kuhakikisha wanachangia damu.
Naomba washabiki wa soka waje wazidi kutoa damu, tutazidi kuwatolea ndugu zetu waje kwa wingi yani.
Tumefurahi kwa hili japokuwa ni mashabiki pia wa soka, lakini pia kuchangia damu ni jukumu letu sisi pia la kijamii.
Watu wamejitokeza kwa wingi. Jana kwa sababu tulikuwa tunaanza, tulipata uniti kama 83 ambao si kidogo, yani ni nyingi kwa kawaida. Tunapofanya mazoezi yetu tunaona mwitikio ni mkubwa, na leo vile vile tunashukuru tayari tumeshafikia unit 74.
Sasa tumsikilize mratibu mwenyewe Azim Dewji anasemaje kuhusiana na hichi ambacho alikiamua.
Kitu ambacho kimenifanya mpaka niwaze kuweza kufikiria ni shida, na kila siku shida ndio inakufanya utafute njia ya kuweza kumaliza hiyo shida.
Kutoka hapa kitengo cha Moi hapa jijini Dar es Salaam, ni mwana michezo wako Crispin Malango Hauli, Azam Sports.
Na kampuni ya Selcom ambao ni wauzaji wa tiketi za mchezo huo watani wa jadi Yanga na Simba imesema zoezi la uuzaji wa tiketi za mchezo huo litaendelea tena kesho katika maeneo ya uwanja.
Zoezi linaenda vizuri, pamoja watu hawajajitokeza wengi, kwa sababu tumejaribu kuweka vituo mbalimbali upande wa Big Bon Kariakoo, Msimbazi kwenye timu yenyewe ya Simba, Yanga kule Jangwani na vituo vingine Sabasaba, lakini bado watu hawajajitokeza wengi. Hii ni kawaida ya Mtanzania, anasubiri ifike kesho asubuhi au saa 4, saa 6, saa 7 ndio aweze kununua tiketi kwa wingi. Lakini kesho kutakuwa na watu wa Selcom wenyewe peke yao ndio wataweza kuuza hizi tiketi. Hawa mawakala hawatakuwa wanauza tiketi, watatafutiwa vituo vingine, lakini ndani ya uwanja huu wa Taifa watakuwepo wauzaji wa tiketi wa Selcom. Kwa hiyo kesho zoezi litaendelea. Naomba niwaambie mashabiki wote wa mpira Tanzania, Simba na Yanga, njoeni mtanunua tiketi hapa hapa Taifa na mtaweza kuingia kuangalia pambano hili la Simba na Yanga.
Nakumbuka tu kwamba mechi hiyo itaonyeshwa kupitia channel ya Azam Sports HD. Na katika kuelekea tambo za mchezo huo kule Kibirizi mkoani Kigoma, mashabiki wa timu zote mbili wameeleza hisia zao.
Kwenda kwenye mchezo wa dabi ambao unahusisha Simba na Yanga. Kabla ya mchezo huo, mechi hizi mbili walizocheza Yanga na mechi alizocheza Simba tayari ni kiwakilishi cha kuangalia ni timu gani ambayo ina 90% ya kumpiga mwenzake kulingana na jinsi walivyojipanga. Nikiangalia mchezo wa Yanga, Yanga awali nyuma amecheza mechi 4 mfululizo, ana droni. Ameonyesha udhaifu alionao upande wa ushambuliaji na beki kuruhusu goli la kusawazishiwa. Halafu Simba imeonekana mchezo wake toka ameanza kucheza ni kupiga piga timu na piga timu na piga timu, hata akiwa na kikosi B anapiga.
Mchezo ujao huyu mtani wangu, yani akipona nampiga tatu. Yani miguu ya bajaji lazima achukue tatu.
Sio kwamba lazima sisi tushinde mechi tatu kwa nyumba hizi shida zote na nakamisha mechi ya nne sio Jumapili.
Na uhakika wa goli mbili tunao.
Na mwenzetu Ramadhani Mvungi anatupitisha katika vijio vya soka katika jiji la Arusha kuhusiana na mechi hiyo ya watani wa jadi.
Kwa mara ya mwisho timu hizi kukutana katika Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wakitumia kiwanja cha Sheikh Amri Abeid hapa Arusha ilikuwa ni mwaka 2005 ambapo Simba ilikandamiza Yanga kwa goli 2-0 zilizowekwa kimiani na Nico Nyagawa aliyekuwa nahodha wa Simba wakati huo. Lakini hii ni historia, mambo yote ni dabi ya Kariakoo Machi 8 mwaka huu, na hapa Arusha kila upande unavutia kwake.
Sivyo hivyo Simba wanavyoamini kwamba lazima Yanga atakufa, kwa sababu kwanza kubwa Simba ana allergy na viongozi.
Kila jambo anaiga, ndio maana tunakwambia hivi, iga ufe. This is next level. Sisi sio level yenu. Lazima muelewe hiyo. Jumapili subirieni. Jumapili subirieni mkapewe dozi yenu.
Tumerudi upya. Hatuchezi kwa ajili ya vikosi vya wachezaji kwamba fulani acheze, fulani, sisi hiyo hatuna. Sisi tunaingiza wachezaji wetu 11, sabu watatu waje kwenye uwanja, matokeo watayaona. Kuna mmoja alisema kwamba Yanga wanakata moto. Yanga wakati moto, wanaokata moto ni Simba. Wametangulia na goli 2, tumewasawazishia goli 2 kipindi cha pili.
Katika 100% Simba tunaipa 70% kushinda kutokana kwanza na ubora wa timu ulioko na ubora wa wachezaji mmoja baada ya mwingine. Alafu Simba inacheza kitimu zaidi, haichezi kwa kutegemeana. Yanga inacheza kwa mchezaji mmoja mmoja, kama hivi sasa hivi wanamtegemea Morrison.
Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Na kule mkoani Mtwara mwenzetu John Kasembe amezungumza pia na mashabiki. Hebu tuwatazame.
Kama unavyosikia huwa ina maana kwamba leo mnyama anaua mtu kama kawaida, ina maana hapa ni kucha kuchele, mambo si mchezo. Kama unavyosikia washabiki wenzangu wanaimba nyimbo ua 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 ua, kwa inaashiria kwamba mnyama anaenda kuua, anaenda kumua Yanga, atapigwa goli 4 bila. Yanga safari anapigwa goli 4 bila. Hatutaki draw.
Simba anaua mtu. Hatuna mchezo. Kipindi cha kwanza tunamaliza shughuli, tunamwagikana.
Yaani siku zote mafuriko hawaziwi na mikono. Safari ya shughuli safari wanayo. Pale hatoki mtu. Kuna mtoto pale anaitwa Chingaboy pale, yule ana hatari. Safari anachukua zake tatu haidhika, haina shida kabisa.
Kama unavyotuelewaga, tunaga mambo mengi tukifikaga uwanjani. Hawa akitangulia sisi tunatokea nyuma tunapeleka tu kama kawaida. Na kama mtangazaji wetu anavyosemaga, wape salamu, salamu zimewafikia.
Ni salamu gani unazitoa kwa Simba?
Salamu tunazowapa Simba ni magoli tu. Morrison anaweka, Balama anaweka, Nchimbi ndo kama kawaida tunamaliza pale 9 anaenda kuweka.
Sina shaka juu ya mechi ya Simba na Yanga, tumeshajiandaa vya kutosha. Simba ni mtoto mdogo sana. Simba uwaga akifika uwanjani lazima aanze kifafa na atachinjwa uwanjani pale pale.
Atoki mtu! Safari atoki mtu! Namua hizi, nampiga hizi, nampiga hizi. 2-0. Tutaonana pa uwanja wa Taifa.
Kutoka Masasi mkoani Mtwara, naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Na kule mkoani Mwanza mwanahabari wetu Innocent Alois amepita katika maeneo mbalimbali na kuzungumza na mashabiki, nao wakasema hawakubali kubaki nyuma.
Simba huwezi kupanga kikosi, huwezi kupanga kikosi. Wachezaji wa Yanga wajui. Ufundi na kocha. Kocha Yanga wewe, wewe panga kikosi wewe.
Yanga wanakufa goli hizo, watake wasitake.
Tunatembea kwenye standard gauge.
Kwani tunajiuliza sana ile draw walipataje pataje draw kwa kikosi walichonacho hizi.
Hatuna wasiwasi.
Wakubali wakatae, watake wasitake, wanakufa tatu.
Mwandishi wa habari huyo anakudanganya, sisi tunatembea kwenye standard gauge, mabawa tu.
Mwandishi wa habari, nakuomba siku hiyo urudi.
Hao lazima mabawa tu tripu hii.
Sawa, na kuomba siku hiyo uje urudi.
Hao lazima mabawa tu.
Wasipokula tatu kuna deli la maandazi hapo.
Simba mimi nampiga tatu.
Hana uhakika huyo,
Nampiga tatu na natembea kwenye standard gauge, mabawa tu. Hatuna wasiwasi.
hawana
Hawa
Unajua
uwezo, uwezo una.
tunawamiliki, hawa ni watoto wetu.
hao watu wameshatoka kwenye mchezo. Unaona bana? Hawana sera yote ya kimpira sasa hivi hata ukiwaona. Hata ukiangalia wewe mwenyewe mchezaji mmoja mmoja wa Yanga, eti Morrison ndio amewapa nguvu kwamba anafunga Simba goli 3. Hii imetoka wapi hiyo? Hamna, hawa wanapiga goli 3 hawa. Hawana lolote lile.
Mechi na draw hiyo. Kuna kabati hapo. Kama mwana Simba. Kuna draw. Sina mengi ya kuongea, nasubiri dakika 90.
Wana Yanga Jumapili tunawara, alafu asubuhi mapema tunamkia Maliasili kuambia Maliasili wafunge Simba mnyororo. Nimeshawara watu wengi mno.
Mambo hizi kwa kuelekea kule mkoani Tabora kwa mwenzetu Juma Kapipi. Hebu tuambie mashabiki wanasemaje huko?
Ile siku kwanza tunajiuliza wao waliipataje draw, kwa sababu sisi Simba ile siku kiukweli kama tulikuwa kama hatuelewi inakuwaje watu sisi wa draw na sisi, kwa sababu kwa sasa kiukweli sisi sasa hivi timu ambazo tukashindana nazo kwa Tanzania, hata Azam kashindwa. Tunamwangalia Namungo, ila sio Yanga. Yanga timu ya kawaida sana kwetu sisi.
Akae huku Miquissone aje huku Kahata, katikati Dilunga Chama, yaani wale hamna hamna ni 3-0. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ya aina yake.
Tumekuwa tukichukua pointi 3 kwao wakiwa na Yusuf Manji. Niambie leo hii Yanga, unakumbuka lini kachukua pointi 3 kwenye Simba hii ambayo imejipanga lini? Akichukua pointi 1 anashangilia.
Na iangalia Yanga ilivyo imara, kila mara inaenda inabadilika. Kipindi kile Yanga ilikuwa ya kuungaunga, tukafanya comeback dakika 2 goli 2. Sasa hii Yanga ambayo imetulia sasa hivi, alafu unaniambiaje Yanga anaenda anafungwa, Simba wana imara, wana kikosi bora, kikosi bora helani. Nyoni mzee, Wawa mzee, Kapombe huyo nani kila saa yuko nani kwenye majeruhi au nani Leo Kanda. Hakuna mchezaji yani huyo nani huyo Miquissone wao wanamsifu, ni mchezaji wa kawaida.
Olson natambana mpira juu. Ushaelewa bro? Nionzi mafundi baba mzazi kati. Mapinduzi Balama mzee wa kuadhibu na kuwafanya waende benchi mechi 8 9. Mzamiru yuko wapi? Brother, tukutane tarehe 8 hiyo. Kwa uwezo wa Allah tuombe uzima tu.
Kwa hiyo tupate mapumziko kidogo, baadaye tukirejea tutaendelea tena na makala haya Mshikemshike Viwanjani. Usiondoke. Na tumerejea tena, bado uko nami Omary Katanga, na sasa ni taarifa kuhusiana na klabu ya soka ya Azam FC imeibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Alliance ya Mwanza katika mchezo wa ligi kuu uliopigwa hii leo katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Goli la Frank Domayo lilitosha kabisa kuwapa furaha vijana wa Chamazi na kuhakikisha nafasi ya pili katika msimamo wa ligi wakifikisha alama 51. Hili ndilo goli la pili la Domayo ndani ya msimu huu wa VPL. Na tuangalie pia timu ya soka ya Singida United imeshindwa tena kutumia uwanja wake wa nyumbani wa Liti kwa kukubali kichapo cha mabao 2-1 dhidi ya Tanzania Prisons. Emmanuel Yamasi kutoka Singida anayo taarifa zaidi.
Timu ya Tanzania Prison ikicheza ugenini katika dimba la Liti mjini Singida imetoka kifua mbele kwa kuichapa timu ya Singida United kwa goli 2-1, ambapo magoli yote mawili ya timu ya Tanzania Prison yamefungwa na mchezaji Samson Mpangule katika dakika 17 na 29 kipindi cha kwanza. Timu ya Singida United imepata goli la kufutia machozi kupitia mchezaji wake mkongwe Haruna Moshi Boban katika dakika ya 45. Kocha wa Tanzania Prison Adolf Richard amepongeza wachezaji wake kwa kupigana kiume na kupata alama 3 ugenini.
Sisi tumemaliza hii game, lakini ligi bado inaendelea. Kwa hiyo tutajitayarisha mazuri ambayo tumefanya leo tutayaboresha, yale mabaya ambayo tumefanya tutayaondosha, tutajitahidi kuyaondosha.
Sisi ni wajibu wetu kutengeneza timu. Tutaendelea kutengeneza timu na itakuwa performance yake itakuwa ni bora kila siku. Mnaona timu inavyozidi kubadilika. Tutaendelea kutengeneza timu, lakini kama mambo yatakuwa yanaendelea namna hii, basi naamini kabisa kwamba mpira ndio utakuwa mwisho.
Hakika jahazi la timu ya Singida United kwa sasa linaenda mrama baada ya ile kuzamishwa goli 2-1 na timu ya Tanzania Prison katika uwanja wake wa nyumbani wa Liti. Nikidunda dunda dimbani kutoka hapa Singida, mimi ni mwanamichezo wako Emmanuel Amasi wa Azam Sports.
Timu ya wagosi wa Kaya Coastal Union imeshindwa kufurukuta kwenye uwanja wao wa nyumbani hii leo baada ya kutoka suluhu ya bila kufungana na timu ya Ndanda Wana Kuchele katika mchezo wa ligi kuu uliochezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani huko jijini Tanga. Taarifa zaidi hii hapa na Mariam Shedafa.
Kipindi cha kwanza cha mtanange huo timu zote zimecheza kwa kujituma, kila moja ikiwa na uchu wa kuibuka na alama tatu muhimu, lakini mpaka dakika 90 zinakamilika hakuna ambaye amefanikiwa kuona lango la mwenzake. Katika kipindi hicho cha pili, mchezaji Omar Ramadhani wa Ndanda alipewa kadi nyekundu baada ya kumchezea rafu mchezaji Hans Masud wa Coastal Union. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda pamoja na kocha msaidizi wa Ndanda Wilbert Mweta wakazungumzia matokeo ya mtanange huo.
Kwanza lazima nikubali matokeo. Nakubali matokeo, tumetoka sare kama nilivyosema awali. Hawa wote ambao sasa hivi wanaogelea kwenye maji ambayo wanatakiwa kusaidiwa, kukutana nao basi lazima ujiandae. Walikuja na approach nzuri ya kuwavaa wachezaji wangu, lakini ndio mpira na wamefanikiwa, wamepata alama moja, lakini yote yote nashukuru.
Niwapongeze wachezaji wangu kwa sababu walikuwa na fatiki. Tumecheza mechi juzi Iringa saa 3 tukaondoka, tumefika saa 7 usiku, saa 7 usiku Tanga. Tukapumzika kidogo, tukafanya mazoezi ya jioni, tumecheza mechi. Kwa hiyo niwapongeze sana wachezaji wangu, wamecheza kwa uvumilivu, wamefuata maelekezo, tukapata hata hiyo point moja. Sisi kwetu ni kubwa.
Kwa matokeo hayo, Coastal Union imefikisha alama 43 huku Ndanda FC ikifikisha alama 28. Kutoka Tanga, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Timu ya mafande ya polisi ya Tanzania wao pia wameshindwa kutamba kwenye uwanja wao wa nyumbani baada ya kulazimishwa sare bila kufungana dhidi ya Namungo kwenye mchezo uliochezwa kunako dimba la Ushirika mkoani Kilimanjaro. Sare hiyo imewanyima fursa ya Namungo kusogea kunako nafasi ya pili msimamo wa ligi na hivyo kusalia kunako nafasi ya tatu akiwa na alama 48, wakati Polisi Tanzania wao wakisalia kunako nafasi ya sita wakiwa wamejikusanyia alama 41. Na tugeukie sasa mchezo kati ya Lipuli FC na Biashara United umeahirishwa mpaka kesho asubuhi kutokana na uwanja wa Samora kujaa maji kutokana na mvua ambazo zinaendelea kunyesha katika mkoa wa Iringa na hivyo mechi hiyo kushindwa kufanyika hii leo. Taarifa zaidi na Joseph Mpangala kutoka mkoani Iringa.
Kwa mujibu wa katibu wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Iringa Ali Ngara, anasema kuwa maji yamejaa uwanjani kwa asilimia 75, hivyo mechi hiyo imeahirishwa mpaka kesho saa 2:30 asubuhi.
Mpira umekufa dakika ya 5 ambapo mwamuzi alijiridhisha mpira hauwezi ukaendelea kwa mbinu yoyote ile. Kwa hiyo mchezo huu umekufa mpaka kesho kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu mpira ulikuwa umeshaanza. Kwa hiyo kesho kwa mujibu wa kanuni mpira utaendelea saa 2:30 asubuhi.
Nao makocha wa timu zote mbili wamekubaliana na hali halisi, ingawa walitakiwa kusafiri kesho asubuhi.
Kweli kesho ilikuwa ni safari tuamkie, tunasafiri tunakwenda Tanga, lakini kama kadiri ya gisi utaalamu unasema itatubidi tucheze mechi kwanza, alafu angalau tuchukue masaa 4 wachezaji wapumzike, alafu ndo tujue kuondoka. Kwa hiyo lolote lile litakuwa limewezekana, ni sisi tujitahidi kwa kesho tulale tumefika Tanga.
Sisi tulikuwa tumeshapiga mipango yetu kwa mechi kwa siku ya leo tucheze, lakini hali ya hewa na haya mambo yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu, basi kile ambacho uongozi umeamua na sisi tunakubaliana nacho, tutacheza mchezo kesho asubuhi.
Baada ya mchezo wa kesho, Lipuli FC inatakiwa kuelekea Tanga kwa ajili ya mechi na Coastal Union, na Biashara United Mara itaelekea Ruangwa mkoani Lindi kukutana na Namungo FC. Joseph Mpangala, Azam Sports, Iringa.
Tutazame mafandi wa Ruvu Shooting ambao wameshindwa kutumia staili yao ya kupapasa wakienda sare ya kufungana bao 1-1 dhidi ya mafandi wa JKT Tanzania katika mchezo ambao umechezwa kunako dimba la Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Taarifa zaidi na Mariam Songolo alikuwa shuhuda.
Timu ya Ruvu Shooting imeshindwa kuwapapasa vema timu ya Ruvu JKT kutoka mkoani Dodoma mara baada ya kupata sare ya bao 1-1, hivyo wameweza kugawana pointi 1-1. Mchezo ulikuwa mkali hadi dakika ya 90, hakuna aliyeweza kutikisa nyavu kwa mara ya pili kwenye goli la mwenzie. Mara baada ya mechi kuisha, nimefanya mahojiano na kocha wa Ruvu JKT Mohamed Bares, ameelezea mchezo huu wa leo.
Moja ugenini ndio timu ambazo zinakuwa ni muhimu tusifunge ugenini. Lakini leo tumekwenda tumepigana, tumeweza kupata point moja, tumetusogeza mbele.
Kwa upande wa Ruvu Shooting, baada ya kumtafuta mwalimu na kushindwa kumpata, tukazungumza na katibu wa timu hiyo Akazungumzia jinsi alivyouona mchezo huu wa leo.
Leo sisi tumejipanga ili tupate pointi 3, lakini hatima yake mpaka dakika 90 zinaisha tumepata draw.
Timu hizi zikikutana kunakuwa kama vile ni wapinzani kati ya Simba na Yanga, hawawezi kuwatofautisha kabisa. La hatimaye timu hizi zimeweza kudraw sare ya bao 1-1 na kugawana pointi 1-1. Nikiripoti kutoka Mlandizi, mimi ni Mariam Songoro wa Azam Sports.
Kwa nukta hiyo hatuna la ziada katika makala haya ya michezo ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa muda wote umekuwa nami Omary Katanga, kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha makala haya, hadi wakati mwingine, siku mwema.